Tupo live, tupo live, karibu sana na hii ni Mtaa kwa Mtaa hapa Jozi Media. Swazi Brown, na watu wengi wanakufahamu kama Swazi Brown kutokea kipande cha Mbeya. Kuna mashabiki wanaokusikiliza hivi sasa wanajiuliza Swazi Brown ni nani?
Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa tokea Jozi Media kwa kupata nafasi hii siku ya leo, niweze kusema asante. Kwa jina naitwa Swazi Brown, nafanya harakati zangu za mziki nikiwa jijini Mbeya. Ni msanii wa kizazi kipya Bongo Flava.
Embu waambie una ngoma ngapi mpaka sasa na ni ngoma gani inayozidi kufanya poa na inazidi kukupa jina hivi sasa?
Kwa sasa nina ngoma zaidi ya 5 ambazo nimeshazifanya tayari na nimeshazitambulisha kwenye platform mbalimbali ambazo zinapatikana, lakini ngoma 3 ambazo kwa sasa zinafanya vizuri ambazo zinanipa jina siku hadi siku, ambayo inaitwa ngoma ya kwanza inaitwa Naila, ya pili Jishaue na ya tatu ambayo nimetoka kuitambulisha hivi karibuni inaitwa Tamu. Hizi ni ngoma 3 ambazo kwa sasa zinafanya vizuri katika mziki wangu.
Ulishawahi kufikiria kufanya kazi na msanii gani unayemkubali wa hapa Bongo?
Msanii ambayo natamani siku moja niweze kufanya naye collab ni msanii mpendwa ambaye namkubali kutokana na kazi zake anazofanya, si mwingine ni Sarafina. Ni msanii ambaye namfuatilia sana toka kitambo na namkubali, anafanya vizuri na kiufupi namkubali. Natamani siku moja niweze kufanya naye collab na imani hiyo ngoma inaweza kufika mbali sana. Nikifanya naye collab kwenye muziki wangu itanitoa hatua fulani kunipeleka hatua fulani. Sarafina namkubali sana.
Unawaahidi nini mashabiki zako wanaokusikiliza hivi sasa na watarajie nini kutoka kwa Swazi Brown au wategemee kitu gani kutoka kwa Swazi Brown? Either ni EP unaandaa hivi sasa, album au kuna goma lolote ambalo sasa hivi liko jikoni linapikwa hivi sasa?
Kwa sasa mashabiki zangu wote ambao wananifuatilia na wananipenda na wananifuatilia mziki wangu tangu nimeanza mpaka hii siku ya leo, watarajie vitu vizuri hivi karibuni vinakuja. Ni na mpango wa kuintroduce EP sio muda, ambayo tayari nimeshaianza kuiandaa mpaka sasa. Baadhi ya ngoma nimeshazifanya na baadhi ya video nimeshaanza kuzifanya, kwa hiyo watarajie vitu vizuri hivi karibuni vitakuwa sawa, na nita introduce hii EP sio muda, itakuwepo tayari, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nimeshavifanya ndio naelekea kuvimalizia. Baada ya kuvimaliza tu EP nitaitambulisha rasmi na nitaweka tarehe rasmi ya kuitambulisha EP. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri vinakuja, wakae mkao wa kula muda wote, mambo yatakuwa sawa.
Shukran sana Bwana Swazi Brown, na hii ndo Jozi Media. Shukran sana kwa kuweza kuwepo hapa, na unaweza kuambia mashabiki unapatikana vipi kwenye digital platform zako?
Napatikana kwa jina moja kwenye all digital platform kwa jina la Swazi Brown, Instagram Swazi Brown, Facebook Swazi Brown, Twitter Swazi Brown. Kiufupi all digital platform ni jina moja ambalo nalitumia kwa sasa. Shukran sana kwa Jozi Media kwa uwepo wenu na kwa kazi yenu kubwa ambayo mnaifanya. Naweza kusema asanteni sana.